Habari za asubuhi. Karibuni sana katika kikao cha leo na tunashukuru kwa uwepo wenu mahala hapa. Sisi kama watu wa Mzizima leo tuna jambo letu, na hili jambo tukaona kwamba ni vizuri sasa tushirikiane na nyie ili tuweze kulibeba wote kwa pamoja kama jamii. Kazi yangu ni ndogo tu ambayo nimepewa hapa ya kwa ajili ya utambulisho, na niweze kumtambua kuwepo kwa Charles Mjema kama mchungaji wa mtaa wa kanisa la Wasabato Mzizima. Tumeambatana naye hapa, naomba mahali ulipoweza kunyosha mkono. Huyu ndiye mchungaji wa kiongozi kwa ajili ya kanisa la Mzizima, na aliyoko karibu nami ni mchungaji Singo. Singo yeye ni mwenyekiti, ni mkurugenzi wa maendeleo wa kanisa ambalo limechukua mikoa mitatu: Zanzibar, Dar es Salaam na Morogoro. Tunaye hapa katika siku ya leo. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Mara baada ya utambulisho huo, kama mlivyosikia hapa, mmesikia kuna title za kichungaji chungaji. Maanake jambo hili linahitaji baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningeomba nimkaribishe Mchungaji Mjema kwa ajili ya kuweka baraka ili tukitoka hapa tuwe na baraka za Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Karibu Pastor.
Kwa mahali hapa basi, moja kwa moja mbele yetu yuko mchungaji Jonas Singo. Pastor Singo ni mkurugenzi anayesimamia maendeleo ya kanisa katika mkoa ambao kama ambavyo amesema mwenyekiti, anasimamia kwa Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba pia. Kwa tuko naye hapa ambaye ndiye atakayetuongoza katika jambo ambalo liko mbele yetu. Mkurugenzi, karibu.
Asante sana, ni shukuru vyombo vya habari kwa kufika katika jambo hili na tukio hili muhimu sana, tukio ambalo linagusa jamii, kwa sababu kanisa ni sehemu ya jamii, na kama taasisi ya dini haigusi jamii, basi inakosa sifa ya kuwa sehemu ya jamii husika. Na hivyo taarifa hii kwa vyombo vya habari inayohusiana na changizo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mvuto, na taarifa hii inahusiana sana na kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima. Inakadiriwa kuwa nusu ya wakazi wa Tanzania wana umri chini ya miaka 25 na mmoja kati ya watoto watatu wanaozaliwa huishi mjini anapofikisha umri wa miaka 20. Ukosefu wa ajira kwa vijana ni mkubwa zaidi mijini na jijini Dar es Salaam, na jiji hili linaongoza kwa takribani asilimia 28.8, huku idadi kubwa zaidi ikiwa ni ya vijana wa kike. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, ukosefu wa ajira katika zama hizi za teknolojia na utandawazi umepelekea kuongezeka kwa matukio ya uhalifu, matumizi ya madawa ya kulevya, mimba zisizotarajiwa, magonjwa yasiyoambukiza na ongezeko la magonjwa yatokanayo na ngono isiyo salama kwa vijana hapa nchini. Jitihada madhubuti zinahitajika kuwanusuru vijana wetu na kuliletea taifa letu maendeleo. Kwa kuzingatia haya, Kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, ambalo ni miongoni mwa makanisa ya Waadventista wa Sabato katika Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, limeamua kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuanzisha kituo cha mvuto kitakachokuwa kikifahamika kama Mzizima Center of Influence katika jiji la Dar es Salaam, kitakachokabiliana na changamoto tajwa hapo juu kama ifuatavyo. Moja, kwanza kupambana na ukosefu wa ajira na umasikini. Kituo kitatoa mafunzo kwa vijana kuhusu ujasiriamali, stadi za maisha na fursa za kiuchumi zilizopo maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Kutoa elimu juu ya masuala ya kifedha kama uwekaji akiba, matumizi sahihi ya teknolojia na mtandao katika kubuni fursa za kibiashara na kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Hilo ni jambo la kwanza, kupambana na ukosefu wa ajira pamoja na kupambana na umasikini. Lakini jambo la pili pia, ama kusudi la pili ambalo ni ushauri dhidi ya utumiaji wa madawa ya kulevya na uhalifu. Kituo kitakuwa kinatoa mafunzo juu ya wajibu na haki za raia wa Tanzania na msaada wa kitaaluma kuhusiana na kushinda mambo ya uraibu, yani addiction ya mambo kadha wa kadha, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Katika sekta ya afya, kituo hiki cha mvuto ama hii Center of Influence kitatoa mafunzo kwa vitendo kuhusu lishe na uandaji wa vyakula, Elimu na ushauri nasaha kuhusu magonjwa ya kuambukiza kama maambukizi ya VVU na magonjwa mengine yatokanayo na ngono isiyo salama na kifua kikuu. Magonjwa yatokanayo na mtindo wa maisha usiofaa pia yatakuwa yanatolewa katika kituo hiki. Pia kituo kitakuwa na kitengo cha mazoezi, yani Community Exercise Center, kitakachotoa mafunzo kwa vitendo juu ya ufanyaji sahihi wa mazoezi ya afya. Kusudi la nne pia ya kituo hiki, kituo kitakuwa na maktaba ya jamii ya kisasa yenye mazingira rafiki na vitabu mbalimbali kwa ajili ya vijana na jamii kwa ujumla, kwa ajili ya kujielimisha, kubadilisha fikra na mitazamo kwa jamii na kuhusiana na mambo mbalimbali. Huduma za kuwafikia pia vijana kwa namna mbalimbali ya ushauri wa mambo mbalimbali, kwa sababu mara nyingine kuna ushauri wa kitaaluma, ushauri wa kazi, mambo ya career development, mambo ya kutafuta kazi na vitu kama hivyo vitakuwa vikifanyika katika kituo hiko cha Mvuto. Kwa hiyo Kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima linaendesha ama linazindua programu hii ya uchangishaji wa awamu ya kwanza ili kupata fedha za Kitanzania, shilingi za Kitanzania milioni 800 zitakazoweza kulipia sehemu ya gharama za ununuzi wa eneo la ujenzi. Lakini pia tunatoa rai kwa jamii ya Watanzania wanaotusikiliza mbali na karibu, kwa jamii ya ulimwengu, wale wa nje ya nchi, tunatoa rai, tunaomba mchango wako kuhakikisha ya kwamba njozi hii ya kituo cha kwa ajili ya vijana, kituo hiki cha Mzizima kinafikiwa. Na mchango huo unaweza kututumia kupitia benki ya CRDB Vijana Branch, jina la akaunti unaitwa ni Mfuko wa Majengo Mzizima SDA Church, account number ni 015 00 50 78 400. Nitarudia tena. Jina la akaunti ni Mfuko wa Majengo Mzizima SDA, account number ni 0 0 1 5 C 0 1 5 C 0 0 5 0 7 8 4 0 0. Swift code ni CORUTZTZ. Au unaweza kutuma kwa M-Pesa kwa namba 0743 690 765. Namba ya M-Pesa nitairudia kwa sababu ndio watu wengi wanapendelea zaidi. Namba ya M-Pesa ni 0743 690765. Jina litakuwa ni Mzizima Center of Influence. Tunatanguliza shukurani zetu kwa mawasiliano zaidi. Pia unaweza kuwasiliana na Anton Luvanda kwa namba 0754 088 461, lakini pia unaweza kuwasiliana na mwenyekiti pamoja na mchungaji. Tunatanguliza shukurani ya kwamba tunashukuru kwamba tunaamini ya kwamba kwa ajili ya tukio hili na kwa ajili ya kituo hiki ambacho kitakuwa msaada sana kwa vijana wetu, kituo hiki na mradi huu utaungwa mkono na watu wanaojua habari hizi na watu wanaosikia habari hizi. Na ukisikia habari hii pia ni habari njema, mshirikishe na jirani yako, mfanyakazi mwenzako, ndugu yako, mwanafamilia mwenzako, ili tuokoe vijana wetu na tuokoe si taifa tu la kesho, hata taifa la sasa. Mungu awabariki sana.
Mradi mzima mpaka ukamilike unakadiriwa kwamba utagharimu shilingi bilioni 4. Bilioni 4 Tanzania shilingi ndio utagharimu. Kwa hiyo kanisa limefanya sehemu yake, na tunaamini kwamba kupitia kwa vyombo vya habari na taasisi mbalimbali tunaweza tukashirikiana. Hizi milioni 800 tunaweza kuziona kama ni nyingi, lakini tukishirikiana wote kwa pamoja inaweza ikawa ni sehemu kidogo sana, kila Mtanzania akiguswa tunaweza tukafanikisha kumaliza zoezi hili. Asante.
Iko hivi kwamba tunapozungumzia hizi changamoto ambazo zinatokea kwa vijana, utafiti unaonyesha kwamba mabadiliko mengi ya tabia huanzia mijini na hasa katikati ya miji, na Dar es Salaam kwa Tanzania hapa ndio kitovu cha pengine cha mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kituo hiki kinapaswa kiwe katikati ya jiji pale tatizo linapoanzia, Nasi tumejikita kwamba na sisi tuweke kituo hapo hapo ili jamii iweze kusaidiwa pale ambapo ndio kitovu cha matatizo. Kwa hiyo ndio maana kwamba hatuendi nje sana, tumejikita mahali hapa ambapo ndipo tuna tatizo kwamba ndipo tatizo linapoanzia. Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.